Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al - Hajj, na jana tulianza aya 28 baada ya kusoma aya 27. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam. Waadhin fi nnasi bilhajj, waadhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Baada ya kusoma aya hii ya 27 jana, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, tumesema baada ya kwamba watangazie watu, watakujia watu wanaokwenda kwa miguu na wengine wanaopanda vipando vyao, ngamia mfano au farasi, lakini zaidi safari ndefu wanaostahimili ni ngamia. Kwa hivyo waala kulli dhamir, neno dhamirin wanatumika hapa ni wale ngamia wanaostahimili safari ndefu, na lakini hata hivyo watu wanakata masafa makubwa kwa mamia ya kilomita, kwa 500, 700, 1000 au zaidi. Kwa hivyo wanakuwa taabani, wanakuja wamekondeana, wamechoka, taabani, au wanyama wenyewe. Wala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq. Tumesema faji ni njia inayopasuliwa baina ya milima, baina jabalaini, na kwa njia faji. Fijaja imetumika neno hili katika kuonesha kwamba njia mbalimbali hutumika faji, na fajin amiq, al-umq mara nyingi hutumika kwa kwenda chini, shimo kubwa hili au kisima kikubwa kimekwenda sana chini, nasema amiq, au bahari, deep sea, bahari maji mengi sana, amiq. Naam, al-umq kule kwenda chini, lakini hapa fajin amiq imetumika kwa kwenda mbele, umbali. Yani unaona njia huu, basi wanatoka watu kilomita 100, 200, 300, 400 wanakuja. Unaona njia hii, wanatoka huko. Ndio kwa maana kama tulivyoeleza jana, kuna mawaqit makania katika siku za hija, kila mmoja ajue akifika wapi, khalas kishaingia katika sehemu za kwanza, labbaik allahumma labbaik, kulabi, tumekuja ya Rab. Kwa hivyo hiyo ianze mapema. Kwa hivyo Mtume sasa akawekea waumini wakifika mwala huu wasikiuke, bali wabadili kabisa kuvaa kwa nia ya hija au hija na umra ili nini aje aanze kutoa baada ya kuvaa nguo zake za ihram, aanze kulabi talbia, labbaik allahumma labbaik. Hii ndio jambo kubwa ambalo anachumia thawabu mumin pale akianza kuvaa nguo zake za ihram, kwamba kishaingia katika manasik alhaji. Kwa hivyo na manasik haya asipoteze time hata dakika 5, ikawa time zote anatakiwa aseme labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, huna mshirika. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya, tumesema hii aya waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina. Tukasema hii yatina sifa juu ya nani? Juu ya Ngamia. Ingekuwa watu wanakuja kupanda ngamia, yatuna wanakuja na hali wamechoka. Alichoka ni ngamia kwa kupandwa sana. Kwa hivyo yatina hawa ngamia, yatini yatun watu ingekuwa lakini wanyama kwa yatina sharaf ya hawa wamebeba watu kwa ajili ya hija. Na wanyama kama Mwenyezi Mungu alivyotupa takrima mbele ya viumbe vingine kwamba tunaweza kuwa control wanyama wakatutii na kutusikiliza yale maamrisho yetu. Na ndivyo wadhalalnaha lahum faminha rakubuhum waminha yakulun, na mna manafi kathira, manufaa mengi ndani yake. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewadhalilisha wanyama. Utamwona pandikizi la ngamia au tembo, wakati mwingine mtoto mdogo anayemkontrol, na kidudu kidogo tu, kinyuki tu akikuzungukia kidogo hapo safari huna raha, hauongo, bali hata germs unaogopa, la asije kusababisha maradhi. Na huku mnyama pandikizi la mnyama akamwacha na kutiini. Subhanallah, eh? Kwa hivyo hii ni neema ambayo pia inatajwa tena katika aya hii inayofuatia. Hapa tumesema nini? Yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum, liyashhadu, ili washuhudie, ili wahudhurie, ili wapate, liyahdhuru wa liyahsulu, alhusul ala shay, kupata, ili wapate manafia, manufaa kadha wa kadha, lahum, kwa ajili yao, wapate manufaa yao. Hilo moja. Alafu kasema nini? Wayadhkuru, wadhukuru, wataje, wayadhkuru isma Allahi, na wataje jina la Mwenyezi Mungu. Kathiru dhikr, kathiru dhikr. Kwa hivyo liyashhadu manafi lahum, hapa kakupa manafi, na jana tumeeleza, hajasema alif lam al manafi litarif, bali nakira kwa mfumo nini indefinite, yani kwamba nini manufaa yote unafikiria wewe na wingi wake manafi, kila mmoja ana manufaa tofauti na manufaa mwingine anaipata, lakini hapo ya manafi ya kushirikiana, manufaa nyingi ya kushirikiana, kila mmoja anashiriki kila alikwenda hija, kwa sababu zile manafi ya dinia ukhrawia za kiakhira namsababisha mtu afanye ibada kwa wingi na kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi na kusoma Qurani kwa wingi na kumsalia Mtume kwa wingi. Hizi zote ni sababu tofauti. Sisi tunajua ukienda hapa unachuma mambo ambayo huyapati katika misikiti mingine. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi Sahih Ibn Majah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatun fi lmasjidi lharam, sala katika Masjid Haram ya Kaaba, afdalu min 100,000 fima siwah, afadhali kuliko sala ngapi? 100,000 kwa msikiti mwingineo, fima siwah. Hasa wewe umekwenda umekaa siku za hija, umekaa siku 18 au siku 17, 20, siku 14, 13, nategemea. Wengine wanachelewa kuondoka na wanarudi mapema. Hata siku muhimu, yani ikishaingia Dhulhijja na siku 10 za mwanzo mpaka ile siku ya 9 Arafa na 10 kuchinja na kufanya tawafu ifadha na 11 na 12, siku 12 kwa mwezi wa Dhulhijja mpaka 13. Kama umekwenda kabla ya Dhulhijja mwanzo, katika umekwenda Dhulqaida katika mwisho mwisho siku 4 5 kabla kuisha mwezi wa Dhulqaida, na ukapata siku 13 14 hapa, kwa siku 10, wiki mbili na mpaka wengine wiki 3, wengine zaidi, wengine wanakwenda mapema sana na wanachelewa kuondoka. Hasa watu wanakwenda kwa vipande vyao, wenye magari yao wanakwenda hasa watu wa kule kule sehemu zile. Kwa hivyo Inakuwa wao wanachuma kwa wingi. Ikiwa sala moja unaisali kwa sala 100,000, sasa siku moja tu sala tano, thawabu zake mima siwahu 100,000 fadhila, kama sala laki siku moja 500,000, siku mbili kama sala milioni. Katika jumla za manufaa ya kiakhira, kwamba mtu kila akitakarab ila Allah kwa ibada kwa wingi na kufanya mema, kulu ajri fi ajri, ajri fi ajri. Hata kenda kumzuru Mtume sallallahu alayhi Madina, na msikiti wa Madina sala kwa 1000 sala, na huko 100,000 sala, yani sala 500,000 siku mbili milioni, siku mbili milioni, thawabu fadhila zake ukilinganisha na sala za misikiti yote mingine. Na kama walivyosema, kama Alkaaba ndani na nje ya Alkaaba, bali waliosema Makka kullaha haram, sehemu tukufu, na thawabu za sala unazosali mpaka mipaka yake ile, basi zote kama kwamba umesali katika haram. Hii aqwal haithuma sallait fi masajidi Makka dakhila hudud alharam, ukiwa ndani ya mipaka ya alharam, basi wewe tanalu fadli salah fi almasjidi alharam, unapata sala thawabu za nini za sala kama kwamba umesali masjidi haram ndani biidhnillah. Hii rai nzito. Na ukitizama kwamba ile Makka ile, usifikiri katika ndo msikiti tu pale, masaha area ya alharam almakki, basi area yake tunatoa kidogo geodata kuhusu geographical information kidogo kuhusu Maka. Kwa hivyo anakwambia masahatu area yake karibu ngapi? 559 square kilomita, 559 square kilomita, kilomita square. Lakini sasa hiyo kwa ujumla eneo lote unapokuja ukisema kwa masafa, wewe kama utaondoka pale Makka unaelekea kaskazini, unakwenda zako mpaka kilomita 7. Ukifika kilomita 7 inaitwa hapo Tan'im, na watu wengi wanaokuwa Maka wakataka kuja kufanya umra tena karibu katika mikati ya kuweza kubadilisha kwa ihram, unakwenda mpaka hapa Tan'im kilomita 7. Kuna msikiti pale, Masjid Saidat Aisha, na paki kubwa ya magari. Wanatoka nje kwa paki gari zao, wanakwenda kwa mabasi bure, unapelekwa mpaka ndani ya pale. Kwa hivyo mshafika katika nini, mipaka nini ya hudud ya al-haram kaskazini, Masjid Saida Aisha, eneo linaitwa Tan'im. Hapo ndio akrab ya mikati ya kubadili ihram Tan'im. Kwa hivyo hapa hii moja kwa upande kaskazini kilomita 7, lakini ukitazama kama unataka kwenda njia ya Jidda, njia ya Jidda basi inakwenda masafa yake mpaka inafika kilomita 18 kutoka Kaaba ndani. Kilomita 18 utaonyesha alama katika njia pale, hapa ndo mwisho wa hudud, mipaka. Ukitoka huko nje ya mpaka. Sasa msikiti yote hapa ukishaingia katika hududi katika kilomita 18 hizi, basi uko katika nini katika haram, ambayo hiyo inaita hapa inaita kwenye hududi ambayo inaitwa Hudaybiyah, sawa eh? Lakini kuna njia nyingine ambayo kwa kusini tariki al-Yaman, huku ndani huku mipaka yake kilomita 20 ndio umetoka, umeshafika mipaka ya nini ya al-haram ya Makka, kilomita 20 takriban. Hii njia ya kuelekea Mash'ar Arafa, kwa njia kwenda Arafa kule kusini. Kwa hivyo huko unapata kilomita 20, na upande wa mashariki njia ya Taif katika Sel Kabir ambayo ni haram huko, kwa hiyo mipaka yake inafika kilomita 14 unusu, kilo 14 na nusu. Kwa hivyo na watu ambao wanaokaa nchi za Gulf ambao wanakwenda sana kwa magari yao magari anaitoka mfano Imarati, Dubai, Abu Dhabi, wapi, Abu Dhabi karibu kilomita 1700, 1800, 1500 tegemea, mpaka Dubai 1100 ongeza 100, kilomita 120. Wanatoka Omani ndio katika 2000, 2100. Wanaotoka Bahrain pale kidogo afadhali 1300, kwa sababu wanaingia njia Bahrain, wanaingia Dammam, Dammam wanakamata Riyadh, Riyadh wanaelekea kwa kutoka Riyadh wanataka njia Makka, njia ya Madina ya Riyadh. Ziko njia mbalimbali, unapita makhraji yake, exit yote ya kwenda unapotaka kwenda. Wanakwenda wanatoka Kuwait hivyo hivyo karibu kilomita 1000 na ngapi sijui 1800 humo humo katika kilomita 1800, 1900, masaa 14, siku mbili inaweza kuchukua, inategemea mtu na anakwenda moja kwa moja, madereva wawili watatu, gari nzuri, anakoka gari masaa 15, 14 kishafika. Wengine wanachukua siku mbili wanapumzika, akitoka mfano Imarati Dubai anapumzika Riyadh nusu ya njia takriban, alafu Riyadh kuna njiani kuna sehemu za mapumziko loji, unataka kwa masaa, unataka masaa mawili, masaa matatu, usiku mzima, alafu kisha unaondoka unalipa, nakwambia Riyadh kadha kwa saa, alafu naendelea safari. Kwa hiyo watu wanaotoka katika Gulf wale wanakwenda sana, wanatoka Riyadh pia masafa Riyadh mpaka Jidda mpaka Maka karibu kilomita hiyo 800, 900, na au unatoka Madina masaa 5 mfano mpaka ni Maka. Na kwa hivyo hawa watu wanakwenda sana kwa gari, fursa, wanataka ajri kubwa. Kitu kikubwa, mtu anayetoka mbali thawabu zake zinakuwa nzito zaidi, hasa mtu wa safari hiyo kaipangia miaka, anakusanya gharama za kuweza kumpeleka haji. Unafikiri mtu huyu anaporudi kwake vipi? Huyo mtu katika manufaa ya kiakhera, yaudu ila biladihi kayaumi waladathu ummuh, kama siku aliozaliwa na mamake. Kenda kule yughasilu nafsahu, anakwenda kujisafisha nafsi yake, wa yukhriju min adhunub, anatoka dhunub zote zinamtoka, kayaumi waladathu, kama siku aliozaliwa tena. Anaambiwa mabruk, umerudi tena, huna dhambi. Halafu mtu anakuwa na jambo kubwa kwamba thawabu alizipata katika ibada zote alizofanya, na ile kwamba akasimama katika Arafa siku ile na anashuka Mwenyezi Mungu na kuambia ishhadu, anaambia malaika yake ishhadu anni qad ghafartu lahu, anakuwa kishaghufiriwa dhambi zake. Kwa yule aliyokwenda kwa ikhlas nia, akakwenda kwa mali yake halali na akaenda kufanya kwa ibada kwa ikhlas hasa, wallahi anaporudi nyumbani harudi kama mwanzo abadan. Hii katika jumla ya manafii yani, anarudi kwa mtazamo mwingine, si hasha kwa mwenye uwezo akasema la, mimi baada ya miaka miwili mitatu nakwenda tena, hana raha ile ile tena, madha na pesa yule asiokuwa nazo, wengine pengine wamepelekwa, anafurahi kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia kwenda katika safari hii ya kujitakasa na kusafisha. Kwa hivyo unasema liyashhadu manafia, tukifikiria manafia dinia ukhrawia ya kiakhira, kwamba wewe anayehiji walam yarfath walam yafsuk, hajafanya uovu wala hajafanya hajasema maneno ya kipumbavu na nini, unafikiri thawabu yake ni kubwa sana. Na mtu kama anarudi kwamba msafi kabisa, hakuna haji iliyokuwa mabrur iliyopata wema ndani yake, hamna jazaa ila aljanna, pepo. Kwa hivyo liyashhadu manafia lahum, ili washuhudie manufaa kwa ajili yao. Ama manufaa ya kidunia basi mengi sana. Manufaa ya kidunia, wengi wanakuwa na biashara zao wanachukua, watu wote wanatoka sehemu mbalimbali, watu wa Misri, watu wa Syria, watu wa Yemen, watu wapi, chochote wanachukua nacho nitaenda kuuza nipate pesa kununua vitu vya kuleta huku nikauza huku. Yani wanafanya watu biashara, wanafanya biashara. Kwa hiyo hajakatazwa, wanasema hija au haja, nenda hija na haja zako unatekeleza, sawa. Kwa hivyo manufaa ya kibiashara, anapata maisha, manufaa ya kwamba wanakutana na watu mbalimbali, wanajuana na watu na kuwa nawasiliana baadaye. Nimekutana fulani katika hija, alikuwa anawasiliana, kubadilishana manufaa, ikiwa kielimu, ikiwa ya experience yoyote ya ujuzi wowote wa kikazi au nini, inakuwa ni faida kubwa sana hata ya kidunia yani. Kwa hivyo liyashhadu manafia lahum wayadhkuru isma Allahi, Na kumtaja Mwenyezi Mungu, wayadhkuru isma Allah, na kutaja nini? Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, katika siku maalumu, ili wamtaje Mwenyezi Mungu kwa siku maalumu. Ala ma razaqahum, kwa kule kwa ruzuku, min bahimatil an'am, kwa ruzuku nini? Nyama. Wanasema nyama hoa, albahima al-an'am. Bahimat al-an'am ni wale wanyama min al-ibli wal-baqar wal-ghanam. Al-ibil ngamia, wal-baqar ng'ombe, wal-ghanam. Al-ghanam anaingia al-ma'z, kharufu, yani anaingia na dhan, mbuzi na kondoo. Hawa ndio nini? Bahimat al-an'am, wanaojulikana kwamba ndio wa kuchinjwa na kugawa sadaka. Min bahimat an'am fakulu minha. Kwa hivyo unamtaja Mwenyezi Mungu, ungesema dhukuru isma Allahi fi ayam maalumat, kwa kule kuruzukiwa bahimat an'am. Yani wengine wakasema kumdhukuru Mwenyezi Mungu, bismillah Allahu akbar, wakati wa kuchinja, lakini kusudio kwamba hii neema min manafi na kutudhukuru wanyama na bali kutujalia kwamba wanyama tunaweza kuwa under control, tunaweza kuwa tumewadhalilisha kwa ajili yenu. Dhalanaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun, au sio? Kwa hivyo tukitizama kama kumdhukuru Mwenyezi Mungu, yani ndio sifa za yule mwenye kwenda kuhiji, wakati wote anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Na sikwambii tena kwa kuruzukiwa ala ma razaqnahum, ala manini ma razaqahum min bahimati an'am, kwa kule kuruzukiwa kwa wanyama hoa. Kwa hivyo ikiwa mmeruzukiwa basi fakulu minha, kuleni katika wanyama. Wat'imu albaisa alfaqir, na mwalishe wenye shida na aliyekuwa fakiri. Sasa hapa juu kataja nini? Ametaja ayamin maalumat, au sio? Ayamin maalumat ni siku maalumu. Wakasema hizi ayam maalumat 10 min Dhulhijja. Ile Dhulhijja ikianza baada ya Dhulqaida toka tarehe mosi mpaka tarehe 10, 10 min Dhulhijja, kama ilivyokuja katika kiapo walfajr wa layalin ashr. Na hapa kwa fajiri na siku masiku ya ibada, siku tukufu hizi. Hakuna siku zilizokuwa bora kama siku hizi za layalin ashr, kama ilivyokuja katika fadhila za siku 10 za Dhulhijja. Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema nini? Mal amalu fi ayam afdal minha fi hadhihi, kwa kuhusu siku hizi 10 Dhulhijja, hakuna amali zozote katika siku anazofanya mtu amali njema zenye fadhila ndani yake hizi siku kuliko hizi hadhihi siku hizi hizi siku 10 ya Dhulhijja, kuanzia tarehe mosi mpaka 10. Yani amali zake zina sababu nyingi, na ndio katika manufaa tunayopata ndio juu tunasema kwamba siku hizi kazipata na yeye kwa Maka zenye sababu zaidi. Kwa hivyo akasema alipoulizwa, qalu wala aljihad, hata jihad? Qala wala aljihad illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarja bishay, labda yule mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake katika jihadi alafu hajarejea na kitu, labda huende kashinda hivyo. Lakini sasa basi hizi siku ngapi? Ayami maalumat 10 min Dhulhijja, wengine wakasema yom an-nahr, ayam an-nahr, siku za kuchinja. Siku ya tarehe 9 ni siku ya wuquf bi Arafa, unatoka pale baada ya magharibi unakwenda Mash'ari Haram Muzdalifa, alafu baada ya hapo una almabit usiku. Ukiondoka hapo mnaelekea Arafa tena, alafu kule kuna kuchinja. Ukisha kuchinja walitawafu bi baiti al-atiq, na kuja kwenda kutufu ifadha, tawafu ifadha. Wakati unachinja katika nini? Katika Mina, unaporudi ushatoka Muzdalifa, hapa siku zako unakaa pale yaumu nahar, siku ya tarehe 10, alafu siku 10 na 11 na 12, siku tatu hizi zinaitwa nini? Ayyam tashriq, ambaye faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa, sio katika sura Al-Baqara. Atakayekaa kwa siku mbili akapiga mawe siku ya mwanzo ile ya nahar, siku ya tarehe 10 ile na 11, 12 au na kuendelea mpaka 13. Kwa hivyo ni uzuri zaidi liman ittaqa, kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi tunaita ayam maalumat, ayam maalumat kwa Mwenyezi Mungu kwa ruzuku min bahimati an'am. Sasa kuna taban hizi siku kuna neno maalumat na kuna neno limetumika maadudat. Unaposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayaman ma'dudat. Na hapa akasema nini? Mtajeni Mwenyezi Mungu fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati an'am. Sawa eh? Sasa unapotumika neno maadudat na maalumat utaona kwamba ayam katika siyam kama ikiwa kwamba ayam almadudat misli ayam siyam, ayam tashriq, imetaja pia aya nyingine siku ya 10, 11, 12, 13. Hizi siku zinaidadika kidogo kidogo, au sio? Imetajwa kwamba kidogo mtu nini asione tabu kufanya ibada na thawabu zake nyingi. Na hikma hapa kwamba kama kufanya takhfif kwa yule aliyekalifishwa kwa jambo, siku zinaweza idadi zake zinajulikana. Maalumat inapokuwa maalumat kama hizi siku 10 za Dhulhijja na pamoja siku za tashriq, imeitwa hivi kwa sababu nini? Umaarufu wake inajulikana vizuri siku hizi za hija. Maalumat, ilmu ya kila mtu juu ya siku hizi ni kubwa, kwa hivyo anajua uzuri maalumat kwa ajili ya kule kujulikana sana na kule kwa fadhila zake adhima kubwa, kwa hivyo ikaitwa jina hilo. Kwa hivyo hii mtu anapojua anachukua hima zaidi katika kufanya ibada. Hiyo ndio hikma katika kutajwa maalumat. Kwa hivyo al-amal salih zinapokuwa katika hizi siku hizi ambazo zinajulikana fadhila zake zinakuwa na thawabu nyingi sana. Ayaman maalumat wa ayaman maadudat au maaduda nitaja, inategemea. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, mle katika nyama mlochinja na mwalishe watu wenye shida na walikuwa fakiri. Albais ni mfakiri wa zaidi, mpaka inabidi hadi kwamba wakati mwingine anashikilia katika kuomba kitu kwa sababu haja yake kubwa zaidi kuliko yule fakiri ambaye Mwenyezi Mungu ametupa sifa yake. Yule fakiri kama ilivyokuja katika aya, lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardh. Mtu akimwona yahsabuhum aljahil, asiyemjua anafikiria aghnia, matajiri. Min ataafuf, kwa kule kujizuia kuto kupenda kuombaomba na kushikilia kuomba. Yahsabuhum aljahil aghnia min ataafuf, lakini basi ukimtazama unajua kama huyu hali yake mbaya. Taarifuhum bisimahum la yasaluna nnasa ilhafa, haombi kwa kushikilia shikilia sana. Kwa hivyo hawa ni fuqara, na hii picha aya katika Sura Al-Baqara inatupa picha nini tofauti baina al-faqir wal-bus. Al-bus ni shida sana, kwamba huwezi kustahimili, lazima utafute kwa njia yote ile ya kuweza lau kukutoa katika shida kubwa uliokuwa nayo. Waatimu al-ba'is al-faqir fakulu minha, anapoamba kuleni katika nyama hii, kwa sababu Zamani ulikuwa watu hawali, kwa hivyo watafuta chochote kile cha nunua, hata kimbuzi kikongwe, hela kitabani kimekondeana, lakini unaambiwa kulu mina, la chakula lazima atafute kitu kizuri. Na kwa hivyo wale watapata faida zaidi wale fakiri ambao wanakwenda kulishwa. Lakini kuna wanyama hii kutoa sadaka haji unapotoa hii unaweza kula ndani yake, lakini kuna wanyama ambao huwezi kula, wanyama wa kafara, nywele zako zinasababisha usiweze kunyoa, unamlipa. Umetamata tamatu kuchanganya zote mbili, ukavua nguo zako alafu ukavaa tena siku ya tarehe 8 kwenda katika nini, kwenda kwa ajili ya hija ile, umetamata katika hija yako, au ikiwa umeweka nadhiri kama ilivyokuja katika aya, kafara, nadhiri, haya wote unaruhusiwe kula. Unakula yule ambaye unajitolea, hiyo ni sadaka kwa kula. Inshallah tusimama hapa, hadha wallahu a'lam.